The beautiful day leo bwana, tuna uzinduzi mkubwa sana wa dada yetu Shishi. Leo tunaenda kupata makulaji yote hapa. Leo tuko na brother yetu Romy na tutaenda kuzungumzia kwanza siku ya leo, yeye anaizungumziaje? Habari yako brother?
Habari yangu mimi nzuri kama mnavyoona, mambo yako vizuri. Alhamdulillah. Yeah.
Okay, kwanza hongereni, najua mapambano yalikuwa mengi sana toka Januari mpaka leo hivi kutimiza lengo kama hili, tunatakiwa tumshukuru Mungu sana.
Mungu mkubwa sana na ukimuomba usipokata tamaa anafanikisha kama hivi unavyoona ndugu yangu. Yeah.
Kwanza tunataka tufahamu, tulijua kulikuwa na mambo mengi ambayo mmekutana nayo, lakini still mmepambana nayo. Lakini kwenye kuandaa kitu kuna taratibu ambazo mlipitia. Tunataka tufahamu mpaka leo hii mmetimiza hili. Taratibu gani ambazo unaweza kusema ziliwavunja moyo kabisa na kusema hii issue inakuwa ngumu sana?
Mimi nadhani hakuna taratibu ambayo ilituvunja moyo kwa haraka. Nadhani hakuna taratibu ambayo ilitukwamisha sana. Kitu pekee ambacho nadhani kilituteteresha ilikuwa ni ile oda ya siku 3 kuhama pale tulipotoka. Nadhani katika safari yetu yote ni oda ile ya siku 3. Lakini pengine tunashukuru Mungu, kama unavyojua Shishi ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo sehemu nyingi tulizoenda kutaka msaada basi tulisaidiwa kwa haraka tu. Lakini ile oda ya siku 3 kidogo ile ndio ilituteteresha. Ingawa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amesimama na sisi. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine tumekuja kuona kuna Shishi Food imefunguliwa maeneo haya. Na ni kwa kivipi Shishi Food ya mara ya kwanza na mara ya pili zinafanya kazi? Au tutegemea mara ya kwanza imefungwa, tunatumia hii au tunatumia zote kwa pamoja?
Ile Shishi Food ya mara ya kwanza ambayo ilikuwa iko Ada Estate, ile kwa bahati mbaya ile imevunjwa. Tukapisha ujenzi wa hospitali. Unajua maeneo haya ni maeneo ya serikali. Kwa hiyo wanapokupa wanakupa na masharti yao kwamba tunakupa eneo kwa sababu sasa hivi hatuna kazi nalo. Lakini ikitokea muda wowote tunalihitaji basi tutakwambia uhamishe vitu vyako, na ndio maana masharti yao usitengeneze vitu permanent, wanatengeneza vitu temporary. Sio, umeelewa? Na wao mkataba wao ni mwaka mwaka, umeelewa? Unalipia mwaka, sio unalipia miaka 5, ni mwaka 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 hii, kwa sababu kitokea chochote wanaweza kukutoa kwa muda wote. Kwa muda wote unapokuwa kwenye maeneo hayo unatakiwa uwe tayari umejipanga kwamba unajua kwamba anytime. Lakini mara nyingi pia Mwenyezi Mungu anabariki, unaweza kujikuta umekaa miaka 5, 7, 10, umeelewa? Which unakuwa tayari umeshatengeneza kama ni faida kama ni nini. Yeah, lakini ile ya kwanza imevunjwa.
Mimi nikuulize tu kwamba mlichagua nyewe wenyewe hapa ama mlichaguliwa? Yaani kwamba labda mlionyesha maeneo mengine mengine mkachagua hapa ama mlipewa tu moja kwa moja hapa?
Unajua maeneo ya serikali huwezi kuchagua kwa sababu sio yapo mengi sana kihivyo, hasa kwa mjini. Kwa sasa hivi maeneo mengi ya serikali yaliyokuwepo nadhani ni ya nje nje ya mji. Lakini ya ndani hapa kama Sinza, sijui Magomeni, labda Masaki ni machache. Kwa hiyo kusema nachagua hili, wao wenyewe tu. Bwana mimi unaenda unaandika barua ya maombi na nini, watakuonyesha kwamba tuna hapa, tuna hapa, tuna hapa. Basi katika hayo wewe unataka lipi hapa? Bwana mimi naona hili. Sawa. Lakini sometimes pia wana utaratibu wao. Wanakuambia baba unaweza wewe ukaangalia angalia. Kama utaona eneo empty njoo tuulize kama ni letu, tutakwambia letu, afu tutakwambia utaratibu wa kufuata. Yeah.
Kwa hivyo tutegemee Shishi Food kwenda mikoani zaidi au tutegemee Shishi Food kubaki Dar es Salaam?
Mpaka sasa hivi Shishi Food iko Dodoma. Sijui kama unayo hiyo taarifa, unayo? Kwa mpaka sasa hivi Shishi Food iko Dar es Salaam, iko Dodoma, lakini Dar es Salaam ndo branch kubwa. Mwenyezi Mungu akijalia tulikuwa tunataraji itufikie Arusha na Mwanza. Basi nadhani mikoa hiyo Tuwe hapo tumemaliza kabisa.
Tuwe tumemaliza kabisa hiyo. Je, kama tukapata kipato zaidi, hatuwezi kuongeza Shishi Food mikoa kama Moshi, Tanga, Tabora?
Inshallah hizo sasa ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kama zitazidi zaidi basi tutaongeza zaidi, lakini kwa sasa tulikuwa tumewaza Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza. Yeah.
Okay, Brother Romy, kumekuwa na hizi za hapa na pale kuhusiana na mahusiano, lakini tumeona still na dada yetu mmedumu sana. Kuna changamoto nyingi na imani mmekutana nazo kwenye kupambana, kwenye kuua pamoja. Tunataka tufahamu sasa kwenye familia yako wewe, unaishi na msanii, changamoto zipi ambazo unasema da nikiwa nazipata kwake zinanikata sana?
Bwana mimi kwenye familia sasa unaongelea watu wa familia yangu wananipa changamoto gani?
Hapana, yani namaanisha Shishi. Tunafahamu ni msanii na watu wengi wanasema ukiishi na msanii kuna mambo mengi ambayo unaweza kukutana naye. Brother Romy, wewe ni mpiga picha na ni mpambanaji tu.
Ndio.
Tunataka tujue sasa kwa Shilole, mambo gani ambayo unakutana nayo muda mwingine anakukata sana?